Sio uzuri wa roho yake. Upole wa mwanadamu sio uzuri wa roho yake. Nasema hivi kwa sababu kuna watu wengi sana ambao wameumizwa na watu waliowaona wapole, mwisho wa siku wakawafanyia mambo mabaya, afu akabaki anamlaumu huyo mtu, anasema nilikuona mpole nikakuamini, lakini mwisho wa siku ndio umenifanyia hivi. Ukweli ni kwamba mwanadamu anaweza akawa ni mpole katika muonekano wa sura yake, lakini huku ndani ya roho yake ni simba mkali anayerarua. Na ndio maana hata Yesu alisema waangalieni wasije wakawa wamejivika ngozi ya kondoo, ingali ndani ni mbwa mwitu. Uwanadamu wa mtu, uzuri wake uko ndani ya roho yake, na hakuna anayeweza kuiona roho ya mtu kwa macho ya damu na nyama, ila ni Mungu peke yake. Utauona tu roho ya mtu imekaaje kupitia matendo anayoyafanya. Na ndio maana usimuamini mtu kwa sababu ya upole wa sura yake, kwa sababu wa upole wa matendo yake, ila muamini mtu kutokana na matendo anayoyaonyesha kwako. Na ukitaka ujue uhalisia wa maisha ya mtu, nenda kaishi naye nyumbani kwake. Nyumbani kwa mtu ndiko kuna uhalisia wa maisha ya mtu. Ndio maana kuna watu ulikutana nao ofisini, ulikutana nao kanisani, ukawaona ni wapendwa wazuri, lakini ulivyowapa nafasi ya kuishi nao nyumba moja, ndipo ukawajua kwamba ni simba wakali wanaorarua. Na ndio maana ukiwa Mkristo, ushuhuda wako usiishie tu kanisani. Hebu onyesha ushuhuda mzuri na nyumbani kwako.